Nikastuka.
Mm.
Nilivyotaka kustuka, akaniangalia hivi,
Mm.
akaniangalia eti,
Ndio.
Akasema huyu mzee ameniona nini? Mbona ameniangalia hivi?
Mhm.
Nikataka kurudi bana.
Mm.
Ile nataka kurudi hivi nikashindwa kurudi kutoka pale nilipokuwa nimesimama hivi, nikashindwa. Nikabaki kuganda tu pale pale hivi.
Okay.
Yule mzee alichoniambia, aliniambia hivi, kijana, tabia unayoifanya sio nzuri,
Mm. Mm.
na ndicho maana wamekufanya uwe hivyo ulivyo, kwa sababu ya nini?
Eh. Aha.
Ya tabia yako.
Mm.
Hivyo wewe ni mtu wa kutumwa tumwa tu, unaenda tu unachukua tu mali za watu, unaenda tu unaiba vitu vya watu, unaenda tu kisa upone wewe.
Mm.
Huwezi kupona kizembe kizembe hivi wewe, kirahisi rahisi tu hivi upone wewe. Nimenyamaza hivi kimya, yaani nimebaki tu kushangaa hivi, nikakaa kimya.
Umekaa kimya. Mm.
Hivyo unafikiri kuiba mali za watu ni mchezo eti?
Mm.
Kisa upone?
Okay.
Hivyo unafikiri jinsi ulivyo hivyo, unafikiri ni wakupona ovyo ovyo tu, kudanganya danganya tu na mtu wewe umeshapona?
Mm.
Sio kwamba ndio unajiingizia kwenye matatizo makubwa.
Okay.
Haya, kama huko asifu huyo jamaa umeenda umemuibia zizi zima la ng'ombe umempa.
Mm.
Haya, umepata faida gani sasa?
Mm.
Haya, bado mimi hapa nimekuja nimekukamata. Na tena umejileta mwenyewe. Haya, nimuite mwenye ng'ombe uliyemuiba aje.
Mm. Eh.
Na nikamwambia mzee nisamee.
Kwa mzee yeye anakuona fresh.
Vizuri mno.
Sawa. Mm.
Umeona, mzee nisamee. Na mimi sio mimi, ni matatizo nilionayo.
Eh.
Huyu jamaa aliniambia kwamba nikifanya hivi kuna mtaalamu anaye anaweza akaenda kufanyaje kunisaidia kunitoa kwenye hii hali nilionayo.
Mm. Eh. Aha.
Umeona, sababu tayari nimeshadumbukia kwenye hili janga.
Mm. Mm.
Naona na mimi sikutaka hili janga niwe nalo, ila tamaa zangu za kimaisha ndio zilinifanya niwe hivi.
Sawa.
Umeona, na hii ni adhabu mzee nimeshapewa. Mpaka sasa hivi mzee natafuta wa kufanyaje, wa kunisaidia.
Mm.
Nina imani mzee, labda mimi nimefika hapa mpaka kwako na wewe umeniona, labda mzee unaweza ukanisaidia.
Eh.
Akasema mimi kukusaidia naweza nikakusaidia tena ukapona kabisa, ukarudi ukawa unaongea na wenzako vizuri.
Mm. Eh.
Umeona anavyoniambia.
Mhm.
Ila cha ajabu anachoniambia kwamba hivi utakufa,
Mm. Utakufa kivipi?
utakufa tu
Ah, okay.
kama utaendelea na hii hali ya kuona tumwa tumwa, utakufa tu, ila ukikaza moyo hautakufa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Akaanza tena kuwa anapunguza pressure.
Eh.
Alikuwa anaongea sauti ya juu, akawa anaenda anapunguza pressure.
Mm.
Unaona? Kushtukizia akaniambia basi sasa karibu nyumbani. Si umejileta mwenyewe, karibu nyumbani.
Mm.
Na yule mzee alikuwa na mauwezo jamaa yangu.
Eh.
Akanipa kiti nikakaa, kiti kama hiki.
Mm.
Wengine wote hawanioni, ni mzee tu tena huyo ndio ananiona. Akanipa kiti kukaa, kile kiti alichonipa kukaa hivi nilivyokaa hivi, sikuinukapo.
Eh. Au kuinukapo.
Sikuinuka kwamba labda niinuke hata nikimbie, hamna.
Eh. Eh.
Sikuinuka. Nikabaki pale pale.
Okay.
Aya, nikasema kweli. Sasa kweli ndio nikasema kweli ninakufa.
Eh.
Anajaribu kuinuka kabisa hivi. Hamna, uinuki, labda uinuke nacho kabisa kiti hivi kibaki matakoni hivi. Sasa utakimbia na kiti kiko kwenye matako hapo?
Ah. Huwezi.
Huwezi.
Eh.
Umeona? Yaani ukijaribu kuinuka hivi unaona na kiti kinafanyaje? Kinakufuata hivi.
Kinanyanyuka. Eh.
Sasa utakimbia na kiti kiko huko. Sasa nikajiuliza nikimbie na kiti?
Eh.
Sasa nikajiuliza nikikimbia na kiti si ndio najizidishia matatizo tena, tatizo hili nitaenda kusaidiwa na nani?
Eh.
Ikabidi niwe mpole. Nikakaa, kumbe yule jamaa mwenye zile mali kampigia simu, bana njoo.
Eh.
Akaja.
Mm.
Alipokuja akafika akaanza kumwambia vipi, kwema kwema. Vipi mzee umefanikisha? Nikasema Yule mwizi wako amekuja mwenyewe tu, amekuja kutubu.
Eh. Ehe.
Anamwambia hivyo. Umeona?
Mm.
Amekuja kutubu. Kweli yuko wapi?
Mm.
Sio hapo kaka, huyo hapo. Akawa anashangaa yuko wapi? Sio huyo hapo kwani? Si huyo hapo. Anamwambia si huyo hapo.
Eh.
Mbona mimi simuoni? Ndio akaanza kumwambia hivi, nilikwambia huyo mtu sio wa kawaida kawaida unavyofikiria wewe. Huyo ni mtu mzito.
Yeah.
Ameshapandikizwa vitu vingi kwenye mwili wake huyo mtu.
Mm.
Huwezi kumuona.
Sawa.
Naone.
Mm.
Yule jamaa alihangaika sana kufanyaje? Kuniona. Muone. Sababu alimwambia huyu hapo kakaa kwenye kiti, lakini anaangalia tu hivi. Mbona simuoni? Akasema huna uwezo wewe wa kumuona.
Mm. Mm.
Na ndicho maana hata Wamasai wale wameshindwa jinsi ya kumuona. Muone, sababu ni mtu ambaye haonekani kimacho yako ya kawaida tu hivi.
Okay. Mm. Mm.
Yule jamaa kushtukizia anasema Moraa alikuwa ni Mkuria mzee hivi.
Eh.
Akasema Moraa,
Yeah.
huyu mtu nikimuona nitaishi naye, nimempenda kabisa, nimempenda.
Okay. Mm.
Nikaanza kusema yani huyu ni mwizi wa kimataifa, haonekani.
Yeah. Yeah.
Akaanza tena kumuuliza mara mbili mbili, hivi ni kweli unaniambia yuko hapa, yuko wapi?
Aha.
Anamwambia si huyu hapo, wao ni kiti hicho hapo kaka.
Mm.
Anioni. Sasa yule mzee alichokifanya
Mm.
akaniambiaje, kijana, sisi tunachokitaka
Yeah.
hapa hautoki. Yani hapa sasa, ananiambia hapa sasa ndio maji marefu umefika, na ukitaka tena yazidi matatizo zaidi ya hayo ulionayo
Yeah.
utayapata.
Okay.
Wale waliokupa huo huo msalaba huo na hayo mateso hayo, kwangu ni cha mtoto, hawafiki kwangu, mimi ni noma.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Nikawa nasema moyoni, kweli we mzee ni noma.
Mm.
Kama nimekaa kwenye kiti nashindwa hata kukimbia kukukimbia, na we ni noma kweli.
Mm.
Nikaanza kumbembeleza mzee, naomba unisamee mzee, sitarudia mzee, natafuta kupona.
Mm. Aha.
Huku kote kufanya hivi mzee ni kutafuta kupona. Naambiwa na watu kwamba ukinifanyia hivi hali yako ya kawaida utarudi nayo kabisa.
Eh.
Nikaanza kumwambia mzee, nimehangaika muda mrefu sana sana, naone, lakini kila ninapoenda naambiwa oh, labda utufanyie hivi utufanyie hivi, inafika hatua hawanisaidii.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Yule mzee kwanza nilianza kumuelezea mambo mengi yule mzee, hatimaye nikamwona kama vile akaanza kunisikitikia.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akaanza kunisikitia, hakutaka kwamba hivi basi labda anifanyie ile roho mbaya.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa yule mzee akaniambia, wewe ukae utulie, umeona, wala tusiwe na wasiwasi.
Mm. Mhm. Mm.
Naona nikakaa kutulia. Yule mwenye mali yule akawa amekuja huo muda, alipofika akamwambia mzee, safi, tayari nimeshampata. Umempata? Yuko wapi? Huyu hapo. Mbona simuoni? Anasema huyu hapo.
Eh.
Mbona simuoni?
Eh.
Akasema sasa subiri kwanza, usiwe na haraka, sababu nakuona wewe ni kama vile una jazba.
Aha.
Umeona, alafu ukiwa kuwa na jazba utaharibu.
Mm.
Umeona, sababu huyo unayemletea jazba sio mtu wa polepole, ni mtu mzito.
Mm.
Ikabidi sasa na yeye jamaa huyu alivyosikia kwamba ni mtu mzito, mtu mzito kivipi?
Eh.
Ikabidi akae kimya.
Mm.
Sasa alivyokaa kimya, yule mzee niliona ameingia ndani. Alivyoingia ndani akaja na kibuyu.
Mm.
Alivyokuja na kibuyu fulani hivi, akaja na kadude fulani hivi kama kakengele kengele hivi.
Mm.
Yaani huku hivi ni kakengele huku upande wa huku chini pa kushikia huku.
Eh. Eh.
Ni kakengele kapo kanalia kabisa kengele. Alafu huku juu kuna kanyoya. Kanyoya kama vinyoya vinyoya hivi.
Kama nyoya la nini?
Kama nyoya ile, kama ule mkia wa ng'ombe.
Eh.
Unaona ule mkia wa ng'ombe wa mwishoni?
Yeah.
Ni hivyo hivyo ina manyoya, alafu huku sasa imefungwa kakengele kanalia nkiri nkiri.
Mm.
Kwa hiyo akawa amefanyaje?
Mm.
Akawa ameka chukua chomeka pale kwenye kakibuyu hivi kale kanyoya kale, akamdondoshea jamaa kichwani hivi kidogo tu, nilimwona tu anamfanyia hivi.
Mm. Mm.
As kumbe huo muda jamaa alikuwa amekaa kama hapa na mimi nimekaa kama hapa, si anioni.
Yeah.
Kwa alivyodondoshwa kale kanyoya tu kama, ni kama vimaji tu hivi, na yule mzee hivi pap anageuka hivi akaniona, akastuka.
Mm.
Alivyostuka ndio akaniangalia sasa, akaniangalia kwanza, nikawa namuona kama vile anatetemeka, ila sio kutetemeka, kama vile ana jazba, ila sio kuwa na jamani.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Akainuka akaenda kuchukua liubao limtimti likubwa kwamba aje anipige.
Yeah.
Umeona ile anaondoka tu hivi anakuja na lile limti sasa, amekaribia kabisa kufika kwangu hivi, yule mzee akachukua lile nyoya, alivyochukua tu lile nyoya hivi akamwagia hivi kama maji usoni hivi, akaacha tena kuniona.
Yeah. Ah.
Umeona?
Mm.
Yaani kama vile alimziba kitu hivi usoni.
Okay. Mm.
Unaona? Sababu mara ya kwanza alimdondoshea hivi.
Mm.
Unaona kalikuwa ni kadogo tu kama katone hivi. Akamdondoshea hivi kichwani hivi.
Yeah.
Ndio akastuka ile kuniona hivi. Ndio akawa ananiangalia sana, ndio kaenda kuchukua ile mti sasa aje afanyeje? Anipige, yani akawa na jazba yule mzee.
Ah, sawa. Mm.
Alipokuwa na jazba sasa ile kusogelea yule mzee sasa nikaona lile nyoya, ile mkia lile.
Mm.
Ndio akalichomeka morote kwenye kibuyu hivi.
Yeah.
Likaishiamo, akanyofoa kama vile akamwagia hivi.
Mm.
Wa! Asi, akaacha tena jamaa kuniona. Akaanza tena kumtukana huyu mzee wake.
Mm.
Mzee, imekuwaje? Mbona unamficha? Huyu ni mwizi.
Mm.
Anaiba kinanili kutokuonekana eti.
Yeah.
Eh? Huyu ni mwizi.
Yeah.
Yule mzee akaanza kumwambiaje, kijana, usiwe na wasiwasi.
Mm.
Ukitaka kumfanyia kitendo kibaya huyu mtu atakujeruhi, atakufa, utakufa wewe.
Mm. Yeah.
Ni bora ukae naye chini umbembeleze vizuri. Mbembeleze, umwambie bana, mali zangu naomba tu nirudishie.
Yeah.
Nirudishie. Anaweza akakusaidia mali zako kuzipata hata licha ya hizo wasipokurudishia hizo.
Yeah.
Mtume na yeye mtumie hata kwa wengine ili kusudi ufanyeje upate na wewe mali zako. Lakini ukisema kwamba ufanye hivi kitendo unachotaka kukifanya hivi sio kitendo kizuri, utapoteza vingi.
Yeah.
Umeona? Na bado ukicheza anaweza akaagizwa na watu wengine, anaweza akakuiba vyote hata ulivyo navyo nyumbani kwako, sababu tayari amesha kuona huna uwezo wa kumfanya.
Yeah. Okay.
Yule mzee yule bosi yule akasema, kweli bwana, unaloongea kweli mzee wangu.
Yeah.
Mzee wangu naomba unisaidie, si mbembeleze basi sasa. Mbembeleze.
Yeah.
Nikamwambia kwa hiyo ni kuoneshe uongee naye, hautakuwa na jazba.
Okay. Mm.
Akasema hamna kabisa, siwezi, sitamfanya lolote kabisa, sitamfanya lolote.
Yeah.
Unaona? Yule mzee ndo akamtoa ufahamu machoni hivi kidogo, ageuka tena ndo akaniona, yaani akawa ananiangalia mimi
Upo kwenye kiti pale pale huwezi kunyanyuka.
siwezi kunyanyuka sababu yule mganga alikuwa anajua kwamba naweza nikakifanyaje, nikatoroka nikakimbia.
Mm. Ah.
Umeona, naweza nikatoroka nikafanyaje, nikakimbia.
Mm.
Hasa kukimbia mimi mwenyewe siwezi, utakimbia na kiti kimenasa kwenye matako hivi, yaani unainuka hivi kiti kinakufuata.
Huwezi. Sawa.
Unaona, utakimbiaje sasa?
Mm.
Ikabidi tu na mimi sasa niwe mpole.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Basi akaja yule jamaa tukakaa naye sasa pale, tulivyomaliza kukaa naye pale vizuri, akaniuliza wewe umetokea wapi?
Mhm.
Akaanza kuniuliza wako sasa na yule yupo sasa huyo jamaa na huyo mzee wake huyo mganga wake, na mimi niko hapo hapo.
Mm.
Ndio akaanza kuniuliza kwa umakini zaidi kwamba wewe umetokea wapi
Mm. Sawa.
na kufika huku umefikafikaje?
Mm.
Mimi niliwaambia tu kwamba kwa kweli mimi jamani, nimefika huku si kwa kutaka, nimefika ni kwa kulazimishwa au kwa kudanganywa danganywa na watu.
Mm. Yeah.
Naona akaniambia nilienda sehemu fulani, nilivyofikia ile sehemu kuna bosi mmoja yupo.
Mm.
Na yule bosi alikuwa ameibiwa mali zake. Nilipofika pale yule bosi nilienda pale kwa niaba ya kwamba nisaidie tatizo langu hili nililonalo la kutokuonekana mbele za macho ya watu.
Mm. Mm.
Lakini hili tatizo nimetoka nalo mbali sana na nimeshazunguka sana, sijapata hata msaada wowote mpaka sasa.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Akaniambia wewe ulikuwa unataka usaidiwe kivipi?
Mm.
Akaniambia mimi nilichokuwa nakitaka unisaidie nitoke kwenye hili tatizo, nirudi kama kwenye hali ya kama nyinyi mlivyo hivi, na mimi niwe naonekana na watu, nasalimiana na watu, nifanye na mimi kazi, na mimi nipate chochote.
Mm.
Lakini kwa sasa hayo maisha siwezi.
Yeah.
Naona nakula kwa watu, chakula chenyewe naiba kwenye majumba ya watu.
Mm.
Ninachokitaka chochote tu mimi ni kuiba, yaani sio kuchukua tu sasa, sababu ule ni wizi.
Yeah.
Sababu huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu tu hakuoni, unafika unachota unga, labda mtu labda kabakiza ugali ndani, labda kiporo kimebaki ndani, unafika unachukua tu, unaingia kwenye mahoteli makubwa, mahoteli makubwa unaingia mpaka kaunta, yani wewe ni kuchukua tu misosi yoyote iliyoko mle. Umeona? Ila sema kwamba mahoteli yale na yenyewe ulikuwa naangalia jinsi ya kwenda.
Okay.
Kuna mahoteli mengine yalikuwa na mazindiko makali, hauwezi kuingia tu.
Yeah. Ah, okay.
Unaweza ukataka kuingia hivi unapigwa kama shoti ya umeme, unatoka unarudi kabisa, unaenda tena sehemu nyingine hivyo hivyo.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naombeni mnisaidie kama mtaweza na nyinyi kunisaidia hili tatizo, nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Yule mganga akacheka sana, na yule bosi yule naye akacheka.
Mm.
Alivyocheka wakaniambia kwamba hivi, kijana, hatucheki kwa kucheka labda tunakudharau, au hatucheki kwa kucheka labda kwamba hivi tuna furaha, bali tunakuhurumia sana kwa tatizo ulilonalo hili.
Mm. Mm. Yeah. Aha.
Tunafanyaje? Tunakuhurumia.
Mm.
Lakini mimi sasa, anaongea yule bosi aliyeibiwa, mimi sasa ninachokuomba, akawa ananiita mwanangu, ninachokuomba nirudishie tu ng'ombe zangu.
Mm. Mm. Yeah. Urudishe ng'ombe.
Niwarudishie, yani nilikozipeleka nizifate, nizirudishe.
Yeah. Mhm.
Akaanza kuniambia umebeba zizi zima, kondoo wote, mbuzi wote.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe ni mwanaume. Nikamwambia na mimi sio mimi mzee, na mimi hivi vitendo nilivyo ninavyovifanya hivi vitendo navifanya sio kwa kupenda, hivi vitendo ninavifanya kwa kutumwa, ili huku ninaambiwa kwamba basi utapona.
Mm. Mm.
Umeona? Yule mganga akaniambia, mjukuu wangu, hapa sasa umefika maji marefu.
Mm. Okay.
Kama unataka kuamini kwamba hivi hapo unapona, lazima upone hapa kwangu.
Yeah.
Kama akaniambia, wewe unaona hata hapo ulipokaa huwezi kuamka, hemu inuka kama unaweza. Ile kuinuka hivi nashindwa.
Mm. Huwezi.
Akacheka yule mzee, akacheka akaniambia hivi, ukileta mchezo kwangu hapo utateseka sana.
Mm.
Ananiambia hivyo. Ananiambia hapa ni maji marefu, waganga wote mpaka majini wenyewe wananifahamu, hata wale walio kufanyia hili tatizo hili.
Yeah. Mm.
Unaliona hili tatizo ulionalo hili?
Yeah.
Na mimi kuna amri zangu zingine ambazo nilizoziweka humu kwenye hiyo amri. Kwa hiyo hapo umefika maji marefu.
Okay.
Nikasema kweli mzee, nisamee. Sio kwamba tunakusamee, tunataka tufanye kitu kimoja, na sisi tunataka tukutumie kama walivyokutumia wao.
Mm. Eh, wakutumia tena. Mm.
Tunataka tufanyeje? Tukutumie kama walivyokutumia wao.
Okay.
Na kuhakikishia hata tukikutuma ukasema kwamba uende, kwamba upitilize, hauwezi kupitiliza ukaondoka, lazima utarudi tu hapa kwa maji marefu.
Aha. Eh.
Lazima utafanyaje?
Urudi.
Utarudi tu, huwezi kunitoroka.
Mm.
Akachoniambia, akaniambia kwamba hivi, cha kwanza leo, akaniambia sasa hivi ni saa ngapi?
Mm.
Sasa hivi saa 10 hii jioni, ulale ifike usiku.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka mzigo wote urudi
Mzigo urudi.
wote.
Eh.
Kasema mzee, haina tatizo mzee, ila kutoroka huwezi kufanyaje, kunitoroka, lazima utarudi tu.
Eh.
Yule mzee nikakubali bana, nikasema mzee, mimi siwezi kutoroka mzee, siwezi hata kidogo.
Mm. Yeah.
Kama mzee unaweza kweli wa kunisaidia huo muda. Sasa naongea na huyo mganga sasa, umeona, sababu yule huyu jamaa wa huku wa kwanza huyu niliyomuibia ng'ombe, ina maana yule mganga wake hata sikupata nafasi ya kuonana naye, umeona.
Ah, okay. Eh. Ah, eh. Mm.
Ndio nikawa sasa naongea na huyo mganga sasa, ananiambia mimi ndio dokta sijui mwana nani nani sijui mwana nani nani, anaongea sijui nani nani, mimi ni maji marefu, wengi hapo aishashindwa, wengi hapo ananyosha mikono.
Mm. Eh.
Nikaongea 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 yani nikasema hapa kweli ni maji marefu hapa. Nikaanza kusema hapa nitashindwa kupona kweli hapa. Hapa lazima nitoboe hapa.
Okay.
Hapa sasa cha kufanya
Mm.
yule jamaa yule, ngoja nikamuoneshee roho mbaya sasa.
Mm.
Sasa kilicholeteleza sasa nishindwe kutoroka kwa yule mzee, unajua kitu gani?
Mm. Ndio.
Yule mzee alinipa mkuki.
Okay.
Aliponipa ule mkuki akaniambia, kijana, nakuagiza uzipeleke ng'ombe zetu, yaani uzifate ulikozitoa na ufanyeje, uzipeleke kule zinako kule mpaka kwenye zizi.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Akachomoa mkuki.
Mm.
Ule mkuki ulikuwa ni mfupi tu hivi, sio mrefu sana, ulikuwa ni mfupi tu, kafupi kafupi tu hivi, ila kana ncha huku na huku, halafu hapa katikati kana kama yale kama machuma hivi yamekaa katikati hivi, yale machuma hivi, yaani huku ni ncha na huku ni ncha, alafu kuna machuma yako tena yamekaa hivi na huku yamekaa hivi, kwa hiyo naushika hapa katikati.
Eh. Eh. Ah, sawa.
Unaona?
Mm.
Nilivyoshika tu, alivyonipa tu ule mkuki, nilivyoshika tu hivi,
Mm.
akaniambia unaona huu mkuki? Huu mkuki ndio maisha yako yote, na huu mkuki ndio utakusaidia kwenye hali yako ya kawaida, utatoka.
Mm.
Umenielewa kijana? Akasema nimekuelewa. Hebu utupe chini hapo.
Mm.
Kutupa chini hivi hautoki mkononi, ukang'ang'ania mkononi hivi. Yaani jinsi nilivyoshika hivi nikabaki hivi hivi. Utupe chini huo hapo. Tupa chini.
Mm.
Nikamwambia mzee hautoki. Ndio kubali mimi ni maji marefu, maji marefu sijui nani nani.
Eh.
Muone.
Mm.
Mzee. Hapo sasa nikasema hapa sasa nimefika. Yaani mimi mwenyewe tu yani mpaka roho kasema hehe, hapa sasa nahisi naweza nimefika hapo.
Mhm. Eh.
Ilipofika tu saa 2, saa 3 hiyo usiku, saa 4, saa 5, saa 6, akaniambia nenda.
Ehe. Mm. Mm.
Nenda. Akaniambia unaona huo mkuki huo, yaani dawa zote unazoziona za duniani hapa ziko kwenye huo mkuki, na huo mkuki ndio utakuonesha njia yote ya kupita, njia yote ya kufanyaje, ya kupeleka hizo ng'ombe.
Eh. Eh. Ah.
Alivyonipa ule mkuki, jamaa yangu niliondoka.
Mm.
Nikafika mpaka pale nilipokuwa nimetoka kwa yule jamaa.
Mm.
Nilipofika pale, nikafika mpaka kwenye zizi la ng'ombe. Jamaa si yumo ndani amelala na mke wake.
Eh.
Nilipofika tu hivi, nikafungua tu lile zizi hivi. Yaani nilipofungua tu lile zizi, ule mkuki ule hujatoka mkononi.
Eh.
Yaani alichoniambia kwamba ukishafungua tu lile zizi, we sonta tu kwenye zizi hivi.
Mm.
Hivi. Usonte kwenye zizi hivi, unasonta sonta tu hivi kwenye zizi hivi.
Mm.
Alafu unamaliza unasonta kule ng'ombe ulikozitolea.
Eh.
Utaona we mwenyewe kinachotendeka.
Okay.
Mjomba, nilifika tu pale nikafungua zizi hivi. Nikafanya maelekezo mzee ile alivyonipa hivi, nikasonta sonta hivi. Nikamaliza nikageuka kule kwenye ziliko zitoleaga mara ya kwanza nilimopitia. Nikawa nasontako hivi, nasontako hivi.
Mm.
Baba, ng'ombe zote zikatoka zizini, zikawa zinanyooka tu, zinanyooka tu. Yaani zimepangana, tena zinaenda zinakimbia kabisa, zinaenda tu, zinaenda tu. Mimi mpaka mimi mwenyewe nikasema, huyu ndio mganga.
Yani kati ya wote niliopitia na ndio mganga.
Eh.
Basi nilikubali, basi nilikubali, nikasema sasa hapa ninapona.
Eh.
Ule mkuki hujatoka mkononi, yani nang'ang'aniza kuuachia hivi utoki.
Eh. Hautoki.
Sasa hapo unapiga hesabu, hata nikisema nitoroke sasa nitatorokaje na hili?
Utakimbia nalo vipi?
Nitakimbia nalo vipi? Yani huo tayari ni mtego ambao nimeshapewa, siwezi kufanyaje kukwepa.
Ah.
Umeona?
Yeah.
Asi. Baba, ng'ombe zikawa zinaenda zinakimbia tu, zinaenda tu zinakimbia na mbuzi zote. Alafu kitendo sasa ambacho ni cha ajabu, jinsi ng'ombe zinavyotoka mle kwenye lile zizi na zile mbuzi, hakuna mbuzi wala ng'ombe yoyote inatita hata oh, ile mambuzi hata ile kulialia oh, kimya kimya.
Eh. Kimya kimya.
Umeona?
Mhm.
Zikatangulia zikawa zinaenda, sasa mimi nikawa nikabaki nyuma, nikawa nazifuata mpaka zikafika kwenye zizi la huyo mzee.
Mm.
Zikafika zikaingia, zikafika kuingia kwenye zizi, zimemaliza kuingia.
Mm.
Basi mimi ndio sasa nikasema ngoja nirudi kwa mzee.
Mm.
Kufika kwa mzee, alivyoniona tu hivi akasema, ehe, nimekukubali kijana, nyinyi ndio mnatakiwa hii dunia.
Okay.
Yaani wewe ulikuwa umechelewa wapi kufika kwangu?
Yeah. Mm.
Nyinyi ndio mnaotakiwa. Si unaona tu faster tu umeshapeleka zote.
Yeah.
Sasa yule mwenye ng'ombe sasa alifurahi, alifurahi.
Okay.
Unajua kufurahi?
Eh.
Yaani kwanza huo muda hapo sasa yule mzee alimpa ka uwezo fulani hivi ka kuweza kuniona muda wote.
Eh.
Umeona?
Mhm.
Alimpa kale ka uwezo. Kwa hiyo muda wote tukawa tunaongea ongea naye, tunaongea naye. Hata nikimshika hivi, akinishika hivi ananishika kabisa. Na mimi namshika kabisa.
Ah, okay, sawa.
Hata na yule mzee ananishika kabisa hivi.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi akafurahi mpaka akafika akanishika mkono hivi.
Mm.
Kijana, kijana, akarudia tena kijana, kijana, ishi kwa baba hapa, utapona.
Yeah. Okay.
Usiwe na wasiwasi, utapona. Sasa na mimi yani nikisikia neno la kupona brother, yani mimi ndio sasa nakufa naoza kabisa. Nasema sasa hapa mimi ndio stoki hapa, nitulie.
Nitulie. Mm.
Naone huo muda sasa nikawa na uhuru kabisa wa kuwa nakula
Unakula?
kula kula huku nikawa na uhuru tu sasa, sio kama ile mara ya kwanza kwa yule jamaa, muda wote amenificha chumbani tu nakuaga napelekewa chakula kama vile mbwa, nawekewa chumbani.
Eh.
Sasa pale nikawa na uhuru kabisa kwa yule mganga pale.
Mm. Sasa hao wafugaji vipi, walikuchinjia labda mbuzi nini manyama nyama au hamna?
Unaona? Ngoja baba, huko ndiko nakoelekea sasa, sijafika utacheka mno. Umeone?
Eh.
Umeone?
Eh.
Basi huyu mzee akaniambia, kijana tulia. Akasema baba, nimetulia.
Eh.
Cha ajabu sasa kingine nilichokiona ambacho mimi nilikuwa sikipendi, ambapo na nyie hivi nazidi labda kufanyaje kuniteketeza.
Mm. Eh. Eh.
Yule mzee akaingia ndani akaja kwenye kikombe, sikujua amebeba nini.
Mm. Mm.
Nilipofika tu akaniambia, kijana, poza moyo kwanza.
Okay.
Nikajua labda ni maji ya kunywa, nikajua labda ni juisi, labda nini. Kucheki hivi damu, nyama ya nanili, damu ya ng'ombe.
Mm. Damu ya ng'ombe. Okay.
Nikamuuliza
Kwa hiyo upoze moyo kwa damu ya ng'ombe.
yani kwa kweli mimi jamaa yangu mimi yani nimeteseka jamaa yangu yani huwezi amini aisi.
Eh.
Aliniambia poza poza kiu.
Mm.
Na nikachukua nikanywa bana.
Mm.
Nikanywa. Kashusha kikombe, mzee nikamwona anatikisa kichwa. Wewe ni jasiri.
Mm.
Wewe ni jasiri. Naona?
Mm.
Akaniambia nipe siku hizo mbili nikutafutie dawa zako, utarudi tu kwenye hali yako.
Eh. Okay.
Na hao hata waliokuwa wamekufanyia hichi kitendo, na mimi kuna kauli ilipitiamo.
Mm.
Kwa hiyo hii kauli yangu nitaitupako kwa wazee kule, nijaribu kufanyaje kuongea nao.
Eh.
Najua watanielewa tu.
Okay.
Mambo yako yatakaa sawa.
Sawa.
Nikasema haina tatizo. Jamaa yangu
Mm.
ilichinjwa mbuzi na yule bosi mwenye ile mali.
Yeah. Mm.
Hiyo siku ndio nilisema watu wanakula bana.
Yeah.
Ilichinjwa mbuzi mzima. Ile mbuzi ikakatwa mara mbili.
Yeah.
Yaani ilimaliza kuchinjwa, ikachunwa vizuri, ikakatwakatwa.
Mm.
Yaani ninapiga hesabu pale kwenye kuigawanisha ile nanili mbuzi ile.
Yeah.
Mimi nahisi iligawanishwa ni kama mara mbili tu.
Mara mbili.
Upande wa huku na upande wa huku. Kwa hiyo vya huku vyote vikaja vizima na vya huku chini vikaja vizima. Umeona?
Okay.
Kwenye sufuria na nyingine ya kuchoma.
Mm. Nyingine ya kuchoma.
Akaniambia, kijana, nimekuletea nyama hii hapa.
Mhm.
Ila sasa tunachoma hapa hapa, tunakula hapa hapa, ukitaka kuchemsha tunachemsha hapa hapa.
Kila kitu hapo hapo.
Kila kitu hapa hapa, ukawashwa moto.
Mm. Mm.
Baba, nilikula mbuzi nilihangaisha.
Ulikula sana.
Nilikula mbuzi nilihangaisha.
Mm.
Nilikula mbuzi bana, acha bana. Nilikula mbuzi.
Eh.
Mbuzi.
Mm.
Yaani ilikuwa ni kukikucha tu hivi. Mzee anafika anakupa maji ya kunywa. Yaani maji ya kunywa unywi, unapewa damu. Na yeye unamuona anakunywa damu ya ng'ombe. Ne.
Kwa ukawa ni kama chakula cha asili au inakuwaje?
Mimi nilijua labda kwamba hivi ile damu labda ni kuna vitu tu ambavyo labda ndio labda mwanzo wa kunitengeneza au labda ndio dawa yenyewe.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Sijui sababu mimi tayari nimeshakuwa tu na ile roho la ulafi.
Yeah.
Umeona? Ili mradi mimi chochote tu mimi nikunywa, najua labda nitafanyaje, naweza nikapona.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi tumekaa hiyo siku. Baadaye sasa mzee nikaja nikamuita mzee nikamwambia, baba, kwa nini na mimi baba usinimwagie hayo maji ambayo uliokuwa umemwagia huyu jamaa, ili kusudi labda na mimi naweza nikafanyaje, nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Eh. Eh.
Akaniambia hapana, kuna kitu nataka nikuagize sehemu uende ukalete.
Uh-huh.
Ukitoka huko unakuta na vitu vyako tayari nimeshaviandaa. Unafika ni kubeba mizigo yako na kwenda. Umeona?
Mm.
Tuko pale tunaongea, yani tuko sasa watu watatu tunaongea pale tunayadiscuss.
Eh.
Kumbe bwana, msalaba mwingine nilioufanya huwa hapa.
Eh. Okay.
Kule yule jamaa niliokuwa nimempelekea ule mzigo, zile ng'ombe,
Yupi?
huyu bosi ambako nilikotoroka, nikaenda tena nikaziiba zile ng'ombe nikazirudisha.
Ah. Eh, eh. Mm. Mhm.
Kumbe yule jamaa ameamka asubuhi akakuta zizi halina kila kitu.
Okay.
Ikabidi sasa huyo jamaa aende sasa kwa yule mganga aliyokuwa ameniambia kwamba atanipeleka, na hakunipelekaga.
Mm.
Akawa ameenda akamwambia, bana mzee, tatizo nini?
Mm.
Zizi lote tena nimekuta halimo, ng'ombe zote mbuzi hazimo.
Mm.
Yule mganga wake akaanza kumwambia mtu, jaribu kwanza kuangalia zimeibiwa ibiwaje na aliyeziiba ni nani.
Ah.
Umeona?
Mm.
Na yule mtu ambaye tu uliokuwa umemleta ameenda wapi? Sababu tokea kuletea huu mzigo aliondoka kwa mazingira ya kutatanisha, haijulikani ameenda wapi.
Mm. Yeah.
Wakakaa mezani, wakaanza sasa kuangalia mkanda wote kwamba huyu jamaa yuko wapi.
Mm.
Wameangalia, wameangalia, imekuja kuonekana, jibu likaja. Yule mganga anamwambia jamaa, namkumbuka yule mtu uliyemleta, aliyekuletea zile ng'ombe hayupo mpaka sasa mazingira haya, ila kuna sehemu ametekwa, ameshikwa na wale watu walioenda kuwaibia zile ng'ombe, ndio wamemteka.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Okay.
Akasema nimekuelewa. Kwa hiyo hilo ulielewe. Na mpaka sasa hivi yule kijana yuko chini ya ulinzi mkali, tofauti na unavyofikiria wewe. Akaanza kumwambia yani pale alipoenda sasa kwa huyo mzee, aliposhikwa kwa huyo mzee, Huyo mzee tena ni yuko juu zaidi yangu mimi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na bado sasa yule mzee ndio aliyemwagiza kuja kufanyaje, kuzichukua hizi ng'ombe hapa, kuzirudisha kule.
Mm.
Umepona, umeelewa hapo? Akawa anaitikia nimeelewa. Umenielewa? Eh. Kwa hiyo hilo ndio ulielewe, mtu uliyemleta ndio amekuja tena ametekwa vibaya, hana jinsi ya kuchomoka pale, na ndio amekuja kuzichukua ng'ombe kazirudisha kule, na amemaliza kuzirudisha kule tayari tena huyu mtu amerudi pale kwa yule mzee, tayari ameshapewa mazindiko makali ambayo hawezi kutoroka pale, wala hapa kwako tena hawezi kuja.
Yeah. Mm.
Jamaa akatikisa kichwa akasema da.
Mm.
Akaanza kumwambia kwa utanisaidiaje au tutafanyaje?
Mm.
Umeona? Akamwambia hapana, pale cha kufanya kwanza tukae chini tuyajenge vizuri, sababu kwa yule mzee aliyoko pale ni maji marefu.
Yeah.
Ni mziki, anamwambia ni mziki mkubwa ambapo mimi mwenyewe pale sifiki kwa yule mzee.
Mm.
Unaona?
Okay.
Sababu yule mzee wanamuita sijui mzee Osmani. Mzee Osmani huyo ni mbaya.
Mm.
Naona kijiji chetu hapa chote tunamuogopa. Naona?
Mm.
Jamaa akasema basi sasa ngoja tujipange ili kusudi tujaribu kufanyaje, kupambana naye labda.
Yeah.
Naona?
Okay.
Asi.
Wa mapambano.
Wa kwamba waanze hata sasa mapambano sasa.
Ah, sawa.
Naona?
Mm.
Asi. Sasa mimi niko kule tunayajaji, tuko na hawa tunayajaji, kumbe wale kule na wenyewe wanayajaji.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Pale kwa huyu jamaa ziko ipo zimebakipo, sikuchukua ng'ombe zote, nilichukua hapo tu zile nilizozileta, ila zile ambazo nilizokuwa nimezikuta kwa yule mzee pale zenyewe zilibaki, hazikutoka, sababu zenyewe hazikuibua, zilikuwa ni za halali.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Umeona? Asi. Tuko pale tumekaa sasa, huyu mzee ananiambia, kijana, nataka nikutume.
Yeah.
Nikamuuliza, babu, unataka kunituma wapi? Nataka nikutume uende sehemu
Mm.
hiyo, sehemu ulioenda